Shalom. Karibu kwenye channel yetu ya YouTube ya OHC Open Heaven Church ambayo tumekuwa tukitoa maarifa yanayohusiana na masuala ya maisha na kujenga mahusiano yako binafsi na Mungu. Leo nikukaribishe kwenye mada yetu ambayo tutaizungumza, ambayo mada yetu inasema, kichwa cha mada yetu kinaitwa mtazamo au umakini, focus. Neno maarufu ni focus. Neno focus limekuwa neno ambalo likitumika sana, lakini nataka leo nikuonyeshe kwa mapana kidogo, kwa dakika chache tu nikuonyeshe neno focus kwa mapana yake. Focus ni mtazamo, ni ile attention ya mtu, attention yako ulionayo kwenye maisha, ni ule mtazamo wako, focus yako, mtazamo wako. Neno hili ni neno zuri. Ukiwa na focus kwenye maisha, ukiwa na mitazamo kwenye maisha, ni rahisi sana kufanikiwa kwenye kila eneo. Lakini kuna mambo yamekuwa yakitokea kwenye maisha kila siku ambayo yanasababisha kwamba watu wanatoka kwenye mitazamo yao, watu wanatoka kwenye focus, wanatoka kwenye mitazamo, kwenye ule umakini, kwenye attention yako. Na yapo mambo ambayo yanatokea kwenye maisha kila siku tunakutana nayo na yanasababisha unakuta mtu unatoka kwenye focus yako, unatoka kwenye ile attention yako, kwenye ule umakini na utulivu uliokuwa nao, unatoka pale unajikuta huwezi tena kuachieve yale malengo, huwezi kufikia malengo yako tena, huwezi kufanya tena kile ambacho ulikuwa unataka kukifanya. Sasa kuna mambo yanakuja kwenye maisha yetu kila siku, yanatokea kwenye maisha yetu. Nia kubwa ya haya mambo yanayokuja kwenye maisha yetu ni kutuondoa kwenye mtazamo wetu. Unajua, unaposema mtazamo, mtazamo sio kutazama kwa macho. Mtazamo ni ile hali ya ndani, umefocus ndani, umeweka nguvu ndani, umeweka bidii ndani, umeweka kunia ndani kwamba nataka nifanye jambo fulani. Kwa hiyo unakuta kuna mambo yanatokea kwenye maisha, labda magonjwa, unakuta labda kunatokea msiba, au unajikuta ghafla tu uko kwenye madeni. Mambo haya yote yanakuja ili kufanya nini? Ili kuhakikisha kwamba wewe unatoka kwenye focus yako, unatoka kwenye mtazamo wako. Kwa hiyo uwe makini sana. Leo nataka nikupe dondoo ndogo, uwe makini mno. Mambo haya yanapokuja kwako, lazima uhakikishe kwamba utambue kabisa changamoto zinapokuja, magonjwa yanatokea, unakuta umepata msiba, umetokea jambo hili, haya mambo yote yanatokea ili kuhakikisha wewe unatoka kwenye focus yako, unatoka kwenye mtazamo, kwenye ile nia uliyokusudia kufanya, unakuta una lose ile hali ndani yako, ile bidii ulikuwa umeikusanya ndani yako, ile shauku ilikuwa ndani yako, unakuta unaachana nayo kwa sababu kuna jambo limeibuka kwenye maisha yako. Kwa mfano, unakuta mtu labda amepanga mwaka huu ni mwaka wake wa kuweka akiba, ghafla unashangaa unapunguzwa mshahara, ghafla unashangaa unafukuzwa kazi, unajikuta unaacha kuweka nini, unaacha kuweka akiba. Lakini haya yote yanakuja ili kukutoa kwenye focus, na ukishatoka kwenye ile focus yako, kumbuka kufanikiwa tena sahau. Utaacha malengo yako, utajikuta unaanza kuishi rafu tu, bila mpangilio, bila kuwa na determination, bila kuwa na focus. Utajikuta unaishi kawaida, unafanya chochote, unakula chochote, unaenda popote, kila kitu unafanya, lakini unatakiwa utunze focus yako. Shalom.